Maamuzi
have consequences.
yana athari zake.
Tell your neighbor.
Mwambie jirani yako,
When you choose on an item,
unapochagua kitu fulani,
check around and see what are the consequences that will come out after making this choice.
chunguza na uone athari zake ni zipi ambazo zitajitokeza baada ya kufanya uamuzi huu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us to understand ourselves.
Nataka tuweze kujielewa,
And there is no better place that we can start
na hakuna mahali bora tunapoweza kuanzia
other than the book of Genesis, chapter 3, the fall of man.
zaidi ya kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 3. Mwito wa mwanadamu, mwanguko wa mwanadamu,
The fall of man.
mwanguko wa mwanadamu.
The day you will understand this chapter,
Siku ambayo utaelewa sura hii,
and you know it cuts across
wajua inachokadiria kila umri.
whether you are a child, whether you are a youth, or even as old as I am,
Aidha wewe ni mdogo mtoto, aidha wewe ni kijana, ama hata umekomaa umri jinsi nilivyo,
or even older people,
au hata watu ambao ni wazee.
this chapter here, it affects us all.
Hii sura hapa ina athiri sisi zote.
Genesis chapter 3 verse 15.
Mwanzo sura ya 3:15, neno lake Bwana lasema,
The word of God says, let me start from 13 so that you may understand.
wacha nianzie mstari wa 13 ili muweze kuelewa.
Actually, it's verse 8.
Ni mstari wa 8
So that you may understand the background.
ili muweze kuelewa ile ujumbe ambao uko chini.
Then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day. And they hid from the Lord God among the trees of the garden.
Ndipo yule mwanaume na mkewe waliposikia sauti ya Bwana Mungu alipokuwa akitembea bustanini jioni, wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katikati ya miti ya bustani.
But the Lord God called to the man, "Where are you?"
Lakini Bwana Mungu akamwambia Adamu, uko wapi?
He answered, "I heard you in the garden, and I was afraid because I was naked, so I hid."
Naye akajibu, nilikusikia katika bustani, nikaogopa kwa sababu nilikuwa uchi, hivyo nikajificha.
The first thing that comes out there,
Ile kitu ambayo inatokeza hapo,
when Adam and Eve made a wrong choice,
wakati Adamu na Eva walipofanya amuzi ambalo ni mbaya,
the first thing that rocks your heart,
kitu cha kwanza ambacho kinagonga moyo wako
you will always run away from the Lord
kila wakati, utatoroka Bwana
because of wrong choices.
kwa sababu ya maamuzi mabaya.
And if you want to know that you have made a wrong choice,
Iwapo ungependa kujua kwamba umefanya maamuzi mabaya,
you will always want to hide.
kila wakati utataka kujificha.
You want to hide from your parents.
Unataka kujificha kwa wazazi wako,
You want to hide from your pastor.
unataka kujificha kutoka kwa mchungaji wako,
You want to hide from your teachers.
unataka kujificha kutoka kwa walimu wako.
That is a sensor.
Basi hiyo ndio sensa
Sensor inakuashiria, inakusaidia kujua that you have made a wrong choice.
inakusaidia kujua kwamba umefanya maamuzi mabaya,
Yet the right place to run to,
ili hali mahali bora pa kukimbilia.
whenever you make a wrong choice,
Wakati wowote unapofanya maamuzi mabaya,
the best place to run to
mahali bora zaidi pa kukimbilia ni miguuni pa Yesu, katika nyumba ya Mungu.
is at the feet of Christ, in the hands of God. But you see, the enemy will always multiply and make this thing too big.
Lakini unaona adui ataweza kuisababisha ionekane kubwa kabisa.
Hey, RHSF wataniona aje? Will they even accommodate me?
Basi familia ya wanafunzi wataniona namna gani? Je, wataweza kunikubali tena?
I think I can't stand the shame.
Nadhani siwezi kustahimili aibu.
And the next thing, you start hiding.
Kitu kinachofuata, basi unaanza kujificha.
If you are a correspondent, you never call.
Iwapo wewe ni mwanaripota, wewe haupigi tena simu, hautumi hata jumbe tena.
You never send SMSs. If you are a worshiper, you give excuses.
Iwapo wewe ni mwabuduo, unapeana vijisababu kwamba oh, nina mtihani kati,
I have a cat. And deep inside you, you know very well you don't have a cat.
na ndani yako mwenyewe unajua hauna mtihani wa kati.
Hallelujah.
Haleluya.
So you see Adam and Eve hide from God.
Kwa hivyo unaona Adamu na Hawa wanajificha kutoka kwa Mungu.
Verse 11.
Mstari wa 11,
And he said, "Who told you that you are naked? Have you eaten from the tree that I have commanded you not to eat from it?"
Mungu akamuuliza, ni nani aliyekuambia kuwa ulikuwa uchi?
Je, umekula matunda ya mti niliyokuamuru usile?
Listen to verse 12.
Sikiliza mstari wa 12.
Now the man answered God, the woman you gave me.
Sasa mwanamume anamjibu Mungu, mwanamke uliyenipatia.
Whenever you fall in sin,
Wakati wowote unapoanguka kwenye dhambi,
people will always want to point a finger.
kila wakati watu watataka kunyosha vidole vya lawama.
Pastor wetu hajanifundisha.
Mchungaji wetu hajanifundisha,
My mother did not pay for my school fee.
mamangu hakuweza kulipa karo ya shule,
It is because of my school.
ni kwa sababu ya shule yangu,
It is because of this.
ni kwa sababu ya hiki.
Instead of repenting, you point a finger.
Badala ya kutubu, unanyosha kidole cha lawama.
There is no salvation in pointing a finger.
Hakuna wokovu katika.
Ni wewe ni choo ya municipal.
Je, wewe ni choo ya municipal?
Unajua wanaume hawanijibu, sijui ni wapate wapi wanaume. Where are the men?
Wanaume wako wapi?
Don't you know your position?
Je, haujui nafasi yako?
If you know that you are a man
Iwapo unajua kwamba wewe ni mwanamume
who will very soon be the head
ambaye hivi karibuni anaenda kwa kichwa katika jamii, katika kanisa, kila mahali ulipo,
in the community, in the church, everywhere you are, respect yourself.
jiheshimu mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Leaders are respected.
Viongozi wanaheshimika.
You cannot scoop any that low.
Hauwezi tu kuchukua kila kitu chochote ambacho ni cha chini.
Unajishusha chini sana.
Unajishusha chini sana.
That kamsichana kapite hapa ati umeshatamani. Hapana. Hapana. Leaders, head, you have a stand.
Viongozi ambao ni vichwa, mna msimamo wa kufanya,
And it starts when you are young.
na inaanza wakati ungali mchanga.
Everybody in the community knows the son of so and so.
Kila mtu katika jamii anajua ya kwamba mwana wa fulani na fulani, yeye amemaanisha kabisa
Very strict. Na ana msimamo kali sana.
na ana msimamo mkali sana.
Hallelujah. Praise the Lord. And so, blame game,
Na hivyo hizo michezo za lawama, ya kunyosha vidole vya lawama,
pointing a finger, oh, he's the one who did this, is not a solution.
oh, ndiye aliyefanya hiki, si suluhisho.
13 says, then the Lord said to the woman, what is this you have done?
13 inasema,
The woman said, the serpent deceived me and I ate.
ndipo Bwana Mungu akamuuliza mwanamke, ni nini hili ambalo ulimelifanya? Mwanamke akajibu, nyoka alinidanganya nami nikala.
So the Lord God said to the serpent, because you have done this, cursed are you above all livestock and all wildlife. You will crawl on your belly and you will eat dust all the days of your life.
Hivyo Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umefanya hili, umelaaniwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na wa porini. Utatambaa kwa tumbo lako na kula mavumbi siku zote za maisha yako.
Verse 15 is our target.
Mstari wa 15 ndio lengo letu kuu.
I want you to understand that when man fell,
Nataka uweze kuelewa kwamba wakati mwanadamu alipoanguka, mstari wa 15
verse 15 described what we are now.
inaelezea kile ambacho tulicho sasa hivi.
And the Bible says, I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers.
Biblia inasema,
He will crush your head and you will strike his heel.
nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na wake. Yeye atakuponda kichwa, nawe utamuuma kisigino.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now back to me.
Sasa mnilenge,
Uko nyuma, uko nyuma. Unajua sijakuja kuongelesha wazae. Si ndio? Si ni vijana? Sasa vijana wakiwa, hata ukifanya hivi ainui mkono, hata ukisema amen hasemi. Nani atasema amen? Yes, now that is now kijana. Hallelujah. Clap for yourself.
pige makofi.
Genesis chapter 3.
Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15.
and verse 15. I want us to understand this because many a times I see youth carry out themselves as though them they are exempted from this clause.
Nataka tuweze kuelewa hiki, kwa sababu mara nyingi ninaona vijana wakijiendeleza kana kwamba wao wameweza kutengwa kutokana na hii.
They are not among us those whom the Bible is speaking about.
Hawajatengwa kabisa miongoni mwa wale ambao Biblia inazungumzia.
The Lord is saying, remember, the words of the Lord, the word, when the Lord speaks, it is so big.
Bwana anasema, kumbuka maneno ya Bwana, maneno wakati Bwana anaponena ni kubwa mno.
Just behind there, Genesis 1:1, he spoke and the entire world was created.
Nyuma tu yake, Mwanzo 1:1 alinena na ulimwengu mzima ukaumbwa.
Those are the words of God.
Hayo ni maneno mazito ya Mungu, lazima yakuathiri.
They must affect you. Whether you believe him or you don't believe him, whether you get born again or you refuse to be born again, the words of God, they must affect you.
Aidha unamwamini au haumwamini, aidha uokoke ama ukatae kuokoka, maneno ya Mungu lazima lazima yakuathiri.
If you agree with me, wave to the Lord.
Iwapo unakubaliana nami, mpungie Bwana mkono.
He said in the book of Genesis 3:16,
Anasema katika kitabu cha Mwanzo 3:15, kwa mwanamke
to the woman, I will increase the pain, the birth pain.
nitaweza kuongeza ule utungu wa kuzaa.
When you're giving birth, you'll go through pain.
Wakati unapozaa unapitia uchungu mwingi.
We even tried to make it easier
Hata huwa tunajaribu kufanya uwe wepesi, tuende katika upasuaji.
to go for CS. You think when you go and you are on CS, so you will not hear, you will not feel.
Unafikiria kwamba ukienda kufanyia upasuaji kwamba hautahisi ule uchungu.
Oh, let me tell you, when you come out of those things, then pain starts.
Hapana, acha nikwambie, wakati unapotoka tu kwenye hicho chumba cha uchungu, basi unaanza.
The words of God must, say must, must affect you.
Maneno ya Mungu, sema lazima, lazima ikuathiri.
And let me tell you, the bad pain that the Lord spoke
Na acha niwaambie nini, ule utungu ambao Bwana anazungumzia kwa mwanamke,
to the woman, whether this woman is born again
aidha huyu mwanamke ameokoka au hajaokoka,
or not born again, I always see all of us cry in pain when we are giving birth.
kila wakati huwa naona sisi sote tukilia wakati tunapojifungua.
Hata Wahindi, I went to Guru Nanak one day.
Hata Wahindi, nilienda Guru Nanak siku moja,
Hata Wahindi wanalia kama sisi.
hata Wahindi pia wanalia kama sisi, hawaamini Mungu ndio, lakini maneno ya Mungu yanawaathiri pia.
They don't believe in God. But the words of God affects them. I don't know if you are getting.
Sijui kama mnanipata.
Even the Muslims, they go through the same pain
Hata Waislamu wao pia wanapitia utungu ule ule wakati ambapo wanawazaa watoto.
when they are giving birth to children. That is a woman.
Huyo ni mwanamke.
Now, to the man, he told the man, by the brow of your sweat,
Sasa kwa mwanamume, alimwambia mwanamume ya kwamba sasa kwa jasho lako utakula.
you will eat. Wahindi hawafanyi kazi na wanaamini Yesu. Na Waislamu, the words of God, whether you believe it or you don't believe it, they must affect you.
Maneno ya Mungu, aidha unayaamini ama hauyaamini, lazima ya kuathiri.
Hallelujah.
Hallelujah.
And that's why we are in the right place.
Na ndio sababu tuko mahali palipo sawa,
Because we are listening to the word of God and we have believed him and we have received him.
kwa sababu tunasikiliza neno la Mungu na tumemwamini na tumempokea.
Somebody clap to the Lord.
Mtu mpigie Bwana makofi.
Verse 15.
Mstari wa 15.
I'm not yet through with 15.
Sijamalizana na 15
Because this is what I wanted Uasin Gishu youth to understand.
kwa sababu hiki ndicho ambacho nilitaka Uasin Gishu, vijana wa Uasin Gishu wapate
The way they carry out themselves.
namna ambavyo wanajiendeleza.
They always carry out themselves as if them they cannot be affected.
Kila wakati wanajiendeleza kana kwamba wao hawezi kuathirika.
If you see the way they talk,
Iwapo unaona vile ambavyo wanazungumza,
they carelessly handle some of these things.
huwa wanashughulikia mambo haya kwa kupuuza, ni kana kwamba
It is as though them they cannot be affected.
wao hawezi kuathirika.
Yet God spoke and said, I will put enmity between you and the woman,
Na Mungu alinena na akasema, nitauweka uadui kati yako wewe na mwanamke,
and between your offspring and hers.
na kati ya uzao wako na pia wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we not the offspring of the woman?
Je, sisi si uzao wa mwanamke?
We were born of A woman.
Tulizaliwa na mwanamke.
And so the Lord had put enmity.
Na kwa hivyo Bwana alikuwa ameweka uadui.
And so as a youth in Uasin Gishu, what you need to know and never forget
Na kwa hivyo kama kijana wa Uasin Gishu, kile ambacho unapaswa kujua na usiwahi kusahau
is that you have an enemy.
ni kwamba unaye adui.
Hallelujah.
Hallelujah.
You have an enemy.
Unaye adui.
Walk knowing that not everybody who is close to you is having a good or good intention for you.
Tembea ukijua ya kwamba si kila mtu ambaye yuko karibu na wewe ana lengo nzuri na wewe, nia nzuri na wewe.
I always see the youth all along.
Kila wakati huwa naona vijana kila mara, kila wakati wanajihisi
They always feel their parents, they don't love them.
ya kwamba wazazi wao hawawapendi, lakini mtu mwingine anawapenda zaidi ya wazazi.
But somebody else loves them more. And so they can entrust their lives to somebody else more than their parents.
Na kwa hivyo wanaweza kuiaminisha maisha yao kwa mtu mwingine zaidi ya wazazi wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mi mama yangu anipendi, mama yangu amenibo, mama yangu. And so you think ukikuja kwa Mama Lumala ni mzuri tu sana. Kwa Mama Lumala ndio? So you think if you come and stay with me, it will be better than your mother.
Kwa hivyo unafikiria kwamba ukija kuishi pamoja nami itakuwa bora kuliko mamako, na unasahau ya kwamba ulimwengu ni humu.
And you forget, in this world, every day, we are in war.
Kila siku tuko vitani.
Who told you that Mama Lumala will receive you with that whole heart?
Nani alikwambia kwamba Mama Lumala atakupokea na huo moyo wote mzima?
Who told you that any other man outside there
Nani alikwambia ya kwamba mwanaume mwingine kule nje
has a good intention
kwamba ana nia nzuri zaidi ya kukusaidia wewe
of helping you and nurturing you in the ways of the Lord?
na kukulea wewe katika njia za Mungu?
Be careful.
Uwe makini.
We have an enemy.
Tunaye adui, na adui kile anachotaka
And the enemy, all he wants is to fail in everything you do.
ni kwamba uweze kufeli kwa kila kitu ambacho unafanya.
You fail. The Bible, in fact, God has ordained him.
Mungu ameweza hata kumuidhinisha, amemuidhinisha.
The Lord gave him authority
Mungu alimpatia mamlaka ya kwamba iwapo atakupata,
that if he gets you, he will strike your heel.
ya kwamba ataweza kukuuma kisigino.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Usidhani kila mtu ni rafiki.
Usidhani kila mtu ni rafiki.
Don't think that everybody
Usifikiri ya kwamba kila mtu
has a good intention, whether woman or a man,
ana nia nzuri na wewe, aidha hawe mwanamke au mwanaume, katika hali yoyote ile.
in whatever capacity. What am I saying?
Je, nasema nini?
At this age, I want to encourage the youth to always guard their hearts.
Katika umri huu nataka kuwahimiza vijana kila wakati walinde mioyo zao.
Guard your heart.
Linda moyo wako, linda wokovu wako.
Guard your salvation. Number one, don't entrust anybody
Jambo la kwanza, usimwamini kila mtu na wokovu wako.
with your salvation. Uh-uh.
Hapana, usiwahi.
Don't. Not even a classmate.
Hata si yule mwenzako darasani, si hata mwenzako mwenye unalala naye.
Not even a roommate. Salvation is personal.
Wokovu ni wa kibinafsi.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It is in the salvation
Ni katika wokovu
that you'll attain the perfect will
ambao utaweza kuhitimu mapenzi kamilifu ya Mungu maishani mwako.
of God in your life. Without salvation, you will not attain that goal.
Bila wokovu hautaweza kutimiza hilo lengo.
And that's why, as you do salvation,
Na ndio sababu wakati unapoendeleza wokovu,
don't entrust anybody with your salvation.
usimwamini mtu yeyote na wokovu wako.
Guard it jealously.
Ulinde na wivu wote.
Check around and see what is the intention of this person.
Chunguza kila wakati na uone, je, nia ya huyu mtu ni gani?
And what is he, where is he leading me to?
Na je, ananiongoza kunielekeza wapi?
Always be inquisitive.
Kila wakati uwe na maswali ya kujiuliza.
Don't just sit there, oh, nilimpata kwa youth camp.
Usiketi tu hapo na kusema, oh, nilimpata katika kambi ya vijana.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Be careful.
Uwe makini kabisa.
I once heard the forces, the armed forces.
Niliwahi sikia kwamba majeshi
One day they were giving us, they were trying to help us understand what they do.
siku Mmoja walikuwa wanajaribu kutusaidia kuelewa nini ambacho wanafanya, na hivyo nikawasikia wakisema
And so I heard them say, once you train to be a soldier,
ya kwamba mara tu umeweza kufunzwa kuwa mwanajeshi,
you are always at war.
kila wakati uko vitani.
A soldier, whether in civilian or in uniform,
Mwanajeshi aidha au amevalia magwanda rasmi au ako katika nguo za kawaida,
they are always at war.
kila wakati wako vitani,
Because the target of the enemy
kwa sababu lengo la adui ni kwa jeshi,
is on a soldier. And once the soldier is dead,
na mara tu mwanajeshi amekufa,
the enemy can now enter inside the country and just do whatever he wants.
adui anaweza kuingia katika nchi na kufanya chochote anachotaka kufanya.
So they are always trained to be suspicious of everything.
Kwa hivyo kila wakati wamefundishwa kwa watu ambao wanashuku kila kitu, kila kitu ambacho kinawazunguka.
Everything around them. If they hear a funny noise,
Iwapo wakisikia tu sauti ambazo si za kawaida, wao hawazichukulii tu kimzaa.
they don't just ignore. Uh-uh.
Hapana, wao wanafanya uamuzi,
They take action. Because you don't know if that noise is sensitizing you of the danger ahead.
kwa sababu huwezi kujua labda hizo sauti zinaweza kukuhamasisha kwa hatari ambayo inakuja.
Even if it is a shrub, kichaka.
Hata kama tu ni majani, ni vichaka,
You see a shrub shaking, shaking.
unasikia vichaka vikitingika, wao huinuka kwa kasi haraka
They rise up very fast. Na wanalipua marisasi kwa hiyo kichaka kwanza. Before they go and see what was in that kichaka.
kabla waende na kuangalia nini kilichokuwa kwenye hicho kichaka.
Why?
Kwa nini?
An enemy can come in form of a kichaka.
Adui anaweza kuja kwa mfano wa kichaka, anakuja wanajificha kwenye kichaka,
They come hiding themselves in a kichaka. And so you think that it's just a kichaka.
na kwa hivyo wewe unadhani tu kwamba ni kichaka,
And kumbe they have come to bomb you. And when they come, they don't come to say hello. They come to kill you.
na kumbe wamekuja kukulipua na bombo, kwa sababu wanapokuja hawakuji kucheka na wewe. Hapana, wanakuja kukuua, wanakuja kukumaliza.
They come to finish you. So the forces, the armed forces, they are always suspicious of everything around them.
Kwa hivyo zile majeshi kila wakati wanashuku kila kitu ambacho kinawazunguka,
Any noise, any funny noise.
sauti zozote ambazo si za kawaida.
If they see some of the, no, so it's vumbi
Iwapo ukiona tu vumbi ikitoka kwa umbali,
coming from afar, they right away take their position.
moja kwa moja wanachukua nafasi zao,
Because they don't know if that one is showing them that there is somebody who is coming to attack them.
kwa sababu hiyo huenda inaashiria kwamba huenda kuna mtu anakuja kuwashambulia.
Let us do this. Saidia jirani yako kama hajainua mkono. Hallelujah. And that's why the youth, I've told you that you are a target of the enemy.
Na ndio sababu vijana, nimewaambieni ya kwamba ninyi ni lengo kuu la Ibilisi.
You are the target of everyone.
Nyinyi ndio lengo kabisa la kila mtu,
And not everyone who come close to you
na si kila mtu ajaye karibu nanyi ni wenu, anataka kuwa nanyi.
is for you. So be careful with the people around you.
Kwa hivyo kuweni makini kabisa na mtu ambaye anawazunguka.
Be careful with everything that is happening around you.
Kuwa makini kabisa na kila kitu kinachotendeka kukuzunguka.
It could be a target to entice you
Inaweza kuwa ndio lengo ya kuweza kukusababisha
and take you to the camp of the enemy.
na kukupeleka katika kambi ya adui.
And so the greatest thing I wanted, I just long for Uasin Gishu youth to know.
Na kwa hivyo kitu kikubwa kabisa ambacho nilitaka vijana wa Uasin Gishu wajue, jueni ya kwamba mnaye adui
Know that you have an enemy. And you can never fight this enemy on your own.
na hauwezi kumpinga huyo adui wewe mwenyewe.
How many agree with me?
Wangapi wanakubaliana nami?
Hallelujah.
Hallelujah.
We have an enemy.
Tunaye adui
And the enemy is here with us.
na adui yuko pamoja hapa nasi.
Not to joke with you.
Si kufanya mizaa nawe.
The enemy will never look at your age
Adui hata utazama umri wako
and sympathize that, oh, ako mdogo sana.
na kukuhurumia kwamba oh, huyu ni mdogo sana.
Uh-uh.
Hapana.
Let me give you one example of another young girl.
Wacha niwapeni mfano mwingine wa msichana mwingine mdogo.
This young girl, they were just playing in the flats
Huyu msichana walikuwa tu wanacheza pale kwenye boma
with other girls and boys.
na wasichana wengine na wavulana wengine.
The girl was like 9, 10 years old.
Msichana alikuwa amepata umri wa miaka 10,
She had not even developed well.
hakuwa hata ameweza kukomaa vizuri, na kwa hivyo alikuwa akifanya tu mizaa.
And so they were just joking around. That's why I'm telling you, just be careful with everybody who is around you.
Na ndio sababu nimewaambia ya kwamba kuweni makini na kila mtu ambaye yuko karibu nanyi.
Then this young boy in Form 2,
Basi huyu kijana ambaye yuko katika shule kidato cha pili
he enticed her
akaweza kumvutia
when they were washing utensils at the sink.
wakati walipokuwa wakiosha vyombo pale,
And they slept At the sink.
Na wakalala pale karibu na panaposhea, pale kwa sink pale bomani.
At the sink, in the flats. And immediately the girl conceived.
Na hapo hapo msichana akapata ujauzito.
When the girl conceived,
Wakati msichana alipata ujauzito,
it became big.
ikafanyika kubwa mno.
Then the mother suspected.
Na mama akaanza kushuku.
When the mother asked, he said that it's this boy who laid on me.
Wakati mama alipouliza, akasema kwamba ni huyu mvulana ndiye aliyelala nami.
The boy is in form 2.
Mvulana yuko katika kidato cha pili.
This boy, as though he thought he, sisi hatushikagi mimba,
Huyu mvulana akidhani eti ya kwamba sisi hatushikange mimba.
sisi tuko sa. Remember, there is the law of the land.
Kumbukeni ya kwamba kuna sheria ya nchi.
The girl was taken to children's office,
Msichana akapelekwa katika ofisi ya watoto
and the boy was taken to remand.
na mvulana akapelekwa kwenye rumande.
And because this girl was an infant,
Kwa sababu huyu msichana alikuwa bado mchanga,
I'm talking about 13 years ago,
nazungumzia miaka 13 iliyopita, mvulana bado yuko gerezani rumande.
the boy is still in remand. Remember, sexual sin with an infant
Dhambi ya usherati pamoja na mtoto mdogo katika taifa hili la Kenya,
in this nation of Kenya, you will be jailed maisha.
utafungwa maisha yako yote.
Sijui kama mnajuaga hiyo. Mnajua under 18. Do you know that?
Je, mnajua hicho?
So this boy had a vision, he had plans, but now he cannot execute it.
Kwa hivyo huyu mvulana alikuwa na maono, alikuwa na mipango, lakini hawezi kutekeleza.
He is in remand 12 years now.
Yuko rumande sasa miaka 12.
And this girl, since she was 10 years, her body was not strong enough to carry a pregnancy.
Na huyu msichana kwa sababu alikuwa miaka 10, mwili wake haukuweza kuwa na uwezo wa kubeba ule ujauzito.
And so when time came for delivery,
Na kwa hivyo wakati ulipofikia wa kujifungua, ilibidi aende kupitia upasuaji.
she had to go for a CS. I'm saying this that you may know that the devil will never excuse you ati wewe ni mdogo.
Nasema hii ili muweze kujua kwamba adui hata kutenga kwamba wewe bado mdogo.
The devil will never excuse you.
Adui hataweza kukutenga.
After the CS, the baby came out dead.
Baada ya upasuaji, mtoto akatoka akiwa amekufa.
And so the girl was released to go back home.
Kwa hivyo msichana akaachiliwa kuruhusiwa kwenda nyumbani.
Because she's still a baby, she didn't know how to carry herself.
Na kwa sababu bado alikuwa mdogo, hakujua namna anavyoweza kujiendeleza.
The stitches that were sewn here,
Basi ile sehemu ambayo alikuwa ameshona, nyuzi ambazo alikuwa ameshona kwenye utumbo wa uzazi zikabambuka na mara yakatoka nje.
nyuzi, nyuzi, zikabambuka na mara ikatoka nje. At 10 years,
Kwa miaka 10,
at 10 years, I was called at night.
akiwa na miaka 10, niliitwa usiku.
That is the time they call pastors.
Huo ndio wakati sasa unapiga simu wachungaji.
That is the time they want pastors.
Huo ndio wakati wanawahitaji wachungaji.
When they see it, they don't want to come to pastor.
Wakati ambapo wanaiona hawataki, wakati ambapo wana nguvu hawakuji kwa wachungaji.
When they are strong, they don't want to come to pastor. When I saw intestines out,
Wakati nilipoona mada yakiwa nje ya tumbo,
now we want to carry, unabeba kwa mkono, rushing to the hospital.
sasa unataka kubeba kumkimbiza hospitalini.
That is the day you will know.
Hiyo ndio siku utajua.
Genesis 13:15.
Mwanzo 13
You have an enemy.
ya kwamba unaye adui
At that tender age.
katika ule umri mdogo, hata akajijui.
Hata hakajijui. Hakajijui. Nyuzi zikatoka zote. Tumbo ikatoka nje. And as you are rushing, because they are also not very well off, we were rushing to Mama Lucy Kibaki.
Na wakati ambapo tunampeleka tukimkimbiza kabisa, tulimpeleka katika hospitali ya Mama Lucy Kibaki tukitumia taxi.
Using a taxi. Reaching at Mama Lucy Kibaki, there is a queue.
Tukifika katika hospitali ya Mama Lucy kulikuwa na foleni ndefu, foleni ndefu.
A queue. You thought yako ni emergency.
Unadhani ya kwamba yako ndio emergency ya dharura.
Mama ka bench.
Mama keti pale.
Now I was even worried. The next thing is infection. And once infection has entered into the intestine, into you, I mean, what next?
Sasa nilikuwa sasa nashangaa ya kwamba sasa atakuwa na maambukizi ya kupata infection na mara tu imeingia, nini kinafuata?
The devil will never show you that part.
Ibilisi hatawahi kuonyesha hiyo sehemu.
When he's enticing you into immorality, he doesn't show you the outcome.
Wakati ambapo anakuvutia kuingia katika usherati, hakuonyeshi madhara yake ya baadaye,
He doesn't show you what you will Look like.
Hakuonyeshi kile utakachofanana.
The young boy is in cell.
Yule mvulana bado yuko kwenye seli.
There was a year that you were called, he was suffering of tuberculosis because in the cell you were thrown with everybody there. So he was suffering TB.
Kwa hivyo kuna wakati tuliitwa, alikuwa anateseka na ugonjwa, ameshikwa na ugonjwa wa pumu, kwa sababu ukiwa kule ubaridi, na kwa hivyo alikuwa anateseka na pumu.
His education is not there.
Masomo yake yako tena, afya yake iko hatarini,
His health is at risk. In the cell, in prison.
akiwa kule gerezani, na msichana upande mwingine, tumbo lake sasa liko nje.
And the girl this other side, the stomach is outside. The devil is your enemy.
Ibilisi ndiye adui wako.
If you will understand this, you will never joke with him.
Iwapo utaweza kuelewa hii, hautawahi kufanya mzaha naye.
When you stand your ground, fight the enemy.
Unaposimama kwa nafasi yako, mpige adui.
Naona bado mnabembeleza. Nyinyi bado mnabembeleza shetani.
Naona bado mnabembeleza. Naona bado mnabembeleza shetani.
Simama kidete.
Simama kidete,
Knowing that you have an enemy and fight him and very well.
ukijua kwamba unaye adui, na umpige vizuri kabisa.